Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sports 360. Uko nami Calvin Rabson kuletea uchambuzi wa mchezo wa leo kati ya Simba na Orlando Pirates kwenye michuano ya CAF Confederation, michuano ya shirikisho barani Afrika. Overall ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili kwa sababu ni mchezo wa home and away playoff. Huwezi jua kwamba Orlando Pirates wamejipangaje kucheza mchezo huo kwenye uwanja wa ugenini, na nadhani wana historia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba wamefuatilia historia ambayo ni uwanja mgumu barani Afrika kuifunga klabu ya Simba. Nadhani pia waliangalia mchezo wa Kaizer Chiefs na Simba msimu mwaka jana kwenye CAF Champions League, waliangalia jinsi Kaizer Chiefs walivyokuja kustruggle kwenye uwanja huu. Nadhani pia wamejipanga kuja kwenye mchezo huu ambao Simba wanahitaji alama tatu zaidi, na ukizingatia kwamba Simba wameruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000, maana yake ni full house, yani mashabiki wote ambao wanaweza kujaza uwanja huo. Ni muda kidogo ambao hatujaweza kuona mashabiki 60,000 kuruhusiwa kuingia kwenye mchezo wa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano ya CAF Confederation Cup na ile ya klabu bingwa tangu COVID-19 ianze kuingia duniani kwenye dunia sasa. Na mchezo ambao Pablo anatakiwa kuchanga karata zake kwa usahihi na anatakiwa kuingia na mbinu kali ambazo zinaweza kuifungua Orlando Pirates na kuweza kupata ushindi wa magoli mengi kwenye uwanja wa nyumbani. Ni uwanja ambao anatakiwa kutumia vizuri ya Pablo na kuweza kupata ushindi ambao unaweza ukaenda kumpa garanti kwenye mchezo wa ugenini. Hichi ni kikosi ambacho naona mwalimu Pablo anaweza kaingia nacho na kikaweza kumpa manufaa na ushindi ambao wana Simba wana matamanio makubwa kushinda mchezo huu. Golini ataanza na Aishi Salum Manula, amekuwa ni mzuri na ameonyesha ile quality yake kwenye hatua makundi, na mpaka sasa nadhani kwamba ndio chaguo sahihi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, kwa anaweza kuanza kwenye mchezo huo. Eneo la backline yao nadhani leo anamkosa Joash Onyango. Onyango ambao ameweza kutengeneza partnership nzuri na Inonga Baka. Onyango anaenda kukosekana mchezo huu kutokana na punishment ya kadi, amepata kadi tatu za njano, maana yake anakosa mchezo huu. Eneo hilo anaenda kumweka Pascal Wawa. Pascal Wawa sio mzuri kama Onyango. Onyango amekuwa na kiwango bora sana, anaweza kucheza kwenye aerial balls, mpira wa chini pia ni mzuri. Ni tofauti na Pascal Wawa, kutokana na Pascal Wawa sio mzuri sana kwenye aerial balls, na ukiangalia kama msimu kabla Inonga Baka hajaja kwenye mchezo kwa kati ya Kaizer Chiefs na Simba, Simba alifungwa magoli mengi ya aerial balls kutokana na backline yao. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaweza kuruka mipira ya juu tu ambao ni Joash Onyango, lakini Pascal Wawa sio mzuri kwenye mipira kama hayo. Lakini Pascal Wawa ataofa Simba kwenye eneo la kuanzisha mashambulio kuanzia nyuma kwa pasi fupi fupi. Ni mzuri sana kwenye mipira kuanzisha mashambulizi. High balls zake ni nzuri pia. Nadhani pia ataenda kuiofa Simba kwenye eneo kama hilo. Kwenye fullback zao naenda na Zimbwe na Kapombe. Kapombe na Zimbwe ya no doubt wamekuwa ni wazuri sana kwenye kushambulia pana kwenye kulinda lango. Wamekuwa ni wazuri sana na wamezidi kuonyesha quality yao kadri siku zinavyozidi kwenda. Nadhani itakuwa ni sahihi na salama zaidi mwalimu Pablo akiingia na double pivot siku ya leo, Mkude na Luanga. Mara nyingi tumezoea kumuona Mkude na Kanuti. Kanuti anakosekana pia kwenye mchezo wa leo kwenye the same case ya Joash Onyango. Anakosekana, maana yake ataenda kuanza na Luanga. Luanga ni mzuri zaidi ya Mzamiru Yasin. Maana yake ni kwamba Luanga ni mzuri kwenye blocks, pasi zake ni sahihi, ni tofauti na Mzamiru ambao pasi zake sio sahihi sana, hana high ile ability ya Luanga kwenye kupiga zile pasi sahihi. Na ni mzuri pia kwenye kushambulia, haswa mipira ya juu kwenye header ni mzuri pia, anaweza akafunga.
Mkude as stick na as number 6 ni mzuri pia, anaweza kulinda backline yake vizuri. High balls zake zimekuwa na manufaa makubwa pale Simba anaposhambulia kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Na ukiangalia Simba kwamba anaingia kwenye mchezo huu na mawinga yake wote wanakuwa na speed. Sakho, Morrison, awe Kibu Dennis, Banda, wote wanakuwa na speed. Maana yake ni wazuri pia kwenye kucheza zile high balls. Eneo namba 10 naenda na Larry Bwalya. Larry Bwalya ni mzuri, final touch yake, pasi zake za penetration pia amekuwa ni nzuri sana, anakuwa na hiyo falsafa kwenye eneo hilo. Eneo la mawinga wao naenda na Pape Ousmane Sakho na Morrison. Wote wana sifa ya aina moja, lakini hii sio sifa ambayo unaweza ukawalinganisha na mawinga ambao nimewaacha bench. Pape Ousmane Sakho na Morrison ni watuni kwenye 1v1, pia ni wazuri kwenye kutumia nafasi, na uhatari yao mkubwa zaidi ni wazuri kwenye kushambulia half space pale timu ambayo inaposhambulia kupitia eneo la katikati. Hii itaofa Simba kwenye eneo kuu moja kwamba Morrison na Pape Ousmane Sakho wakishambulia half space itawapa wasaa mzuri na space kubwa mafullback wao Kapombe na Zimbwe kwenye kufanya overload, kwenye create zile nafasi, na ni nzuri zaidi pia kutokana na Orlando Pirates pia wanamkosa mlinzi wao ambao alipata matatizo kidogo kwenye mchezo uliopita ambao alitoka suluhu katikati ya wiki hapo, na wanaenda kumkosa mlinzi ambao amekuwa ni muhimili kwenye backline yao, na Pape Ousmane Sakho na Morrison pia ni wazuri. Nadhani kama wameangalia mchezo wa US Gendarmerie, nadhani wamemuona jinsi Morrison alivyokuwa amecheza. Alitoa game nzuri sana na aliwasaidia Simba sana kwenye kushambulia. Nadhani Morrison akiingia vile vile na akiingia kwa spirit ile ile aliyoingia nayo kwenye mchezo ule, nadhani Simba watakuwa wazuri sana kwenye eneo la kushambulia. Eneo namba 9 naenda na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris ni mzuri, ni striker mzuri tofauti na wale wengine. Tofauti na kufunga pia Chris amekuwa ni mzuri kwenye kuhold mpira. Striker ambao ana hold mpira, passing yake ya mwisho ni nzuri. Sio lazima afunge basi, but ana uwezo wa kulink goal, yani kulink up goal, kuwa kama ngazi ambao anaweza kulink goal ambao Simba wanaweza wakapata. Anaweza akatoa assist au akapre assist na timu ikapata ushindi. Pia movement zake kwenda eneo la mbele pia ni mzuri sana. Mshambuliaji usimlaumu kwa kukosa magoli pia, lakini mlaumu pale ambao hafanyi movement. Tunamwona Chris Mutshimba anafanya movement zake nzuri na sehemu ambazo anapata nafasi anafunga, na sehemu zingine ambazo anakosa ni unatakiwa umpe well done kutokana na zile movement zake ambazo anazifanya na kusababisha zile nafasi ambazo zinatengenezwa na Simba zinamkuta yeye. Eneo la Pape Ousmane Sakho ni eneo ambao Orlando Pirates wanatakiwa kuliangalia zaidi. Orlando Pirates wanatakiwa kumwangalia kijana huyo, na nadhani juzi kwenye channel ya SuperSport walikuwa wanamjadili sana Pape Ousmane Sakho kutokana na amekuwa ni mzuri sana kwenye kufunga. Pia tu kwenye magoli yake mawili ya hatua ya makundi yamekuwa yote bora katika magoli bora ya wiki. Nadhani kwamba can you imagine kwamba Sakho ni mzuri sana kwenye kufunga na ni hatari sana kwenye kushambulia. Maana yake wanatakiwa kumwangalia zaidi. Na Orlando Pirates wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa pia nao ni hatari, yani ni wazuri sana kwenye kushambulia. Simba pia wanatakiwa kuliangalia hilo. Orlando Pirates ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi mpaka sasa kwenye hatua ya makundi na magoli 15. Can you imagine kwamba safu yao ya washambuliaji ilivyo hatari, yani na magoli 15. Nakumbusha kwenye mchezo wa makundi nadhani walicheza na timu moja ya Magharibi kama sikosei, walishinda magoli 2-0 ugenini, na jaribu kuangalia kwamba ni wazuri sana kwenye kushambulia na pia wana mapungufu yao pia. Eneo la ulinzi waenda kumkosa beki wao ambao ni muhimili zaidi kwenye backline yao, na eneo la goalkeeping wanaenda kumkosa goalkeeper wao ambao pia amekuwa muhimili wa kulinda ile milingoti mitatu. Maana yake hiyo itakuwa ni opportunity kubwa kwa Simba kwenye kufunga. Simba anatakiwa kwenye mchezo huu apate Apate mtaji mkubwa wa magoli, mtaji ambao unaweza akaenda ugenini ukamguarantee zaidi kupita kwenye hatua ya nusu fainali. Na hiki ndio kigingi kigumu zaidi kwa Simba, kwa Orlando Pirates. Orlando Pirates ni mgumu, sio mrahisi hivyo. Simba ikifanikiwa kupita hapa, ana uhakika mkubwa wa kwenda hatua ya fainali na kuandika historia nyingine. Na ukumbushe kwenye mchezo wa leo kutakuwa na VAR, video assistant referee, ambao utamsaidia referee kuangalia review ya yale makosa ambayo anafanya. Tunajua Morrison ni mzuri na Pape ni mzuri kwenye Morrison na Pape ni wazuri kwenye kufanya zile movement, na ukifanya makosa ya kumkwatua ndani ya boksi pia anaweza kukuliza kwa kusababisha penalty. Pia ni wazuri kwenye hilo. Pia hiyo video assistant referee inaweza ikawasaidia Simba kwenye eneo kama hilo. Na Simba wanatakiwa kuandaa kisaikolojia kwamba video assistant referee hiyo inamsaidia referee kuangalia yale matukio, sio kwamba Simba akipata goli referee akikataa akisema ni offside watoke mchezoni. Hapana, Mwalimu Pablo anatakiwa kuandaa vijana wake kisaikolojia kwamba this is football, na tunaangalia katika nchi za wenzetu kwamba video hiyo VAR inawaumiza pia timu kubwa. Kama tunavyoangalia kwenye ligi ya Uingereza pia inaumiza kina Manchester City, Manchester United, na hivyo hivyo inaweza ikaumiza timu yoyote. Kwa hiyo wanatakiwa kuingia kwenye hiyo bila kuitegemea video assistant referee na kucheza mpira ulio safi na wakumbusha na mtaji mkubwa wa mashabiki 60,000 ni mashabiki wengi ambao wanaenda kuwaunga mkono. Hivyo basi wanatakiwa kuingia na kupambana kwa high level na jinsi ambavyo wanaenda kujihakikishia kupiga hatua moja kwenda hatua nusu fainali. Ni mchezo wa leo, na mchezo wa nyumbani ndio mchezo ambao ni muhimu zaidi katika ardhi yetu ya Afrika. Ukicheza nyumbani ndio mchezo ambao ni muhimu. Ukishinda magoli mengi utaenda kugaranti ugenini pia, ukienda kuzuia vizuri. Imagine Simba alishinda magoli 4 kuendelea, maana yake kule ugenini akienda akifungwa akienda kuzuia zaidi akifungwa hata mawili, maana yake amefanikiwa kupita. Maana yake Simba anaenda kwenye mchezo huu kwamba akitaka wa ushindi zaidi. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Hili ni swala la nchi nzima na timu ambayo inawakilisha nchi. Pia tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa, tukutane kushuhudia show ya Simba akimfunga Orlando Pirates. Ulikuwa nami Kelvin Rapson kwenye uchambuzi huu wa mchezo kati ya Simba na Orlando Pirates. Asante sana, see you again.